Kesho tunaamuka kwake.
Oh my God.
Wamuthende, wacha pupa, Wamuthende, wacha pupa, wacha kupiga mdomo.
Bado tukiwa katika hili swala, mtazamaji.
Wamuthende, wacha kupiga pupa, wacha kupiga mdomo. Wamuthende, wacha kupiga mdomo. I will vote. Na tumesha vote tayari. Wamuthende, wacha kupiga mdomo.
Hii issue ya Mbeere North kuna kitu moja imenifunza. And yes, mimi ni Mbeere. Na mimi ni Mbeere wa Mbeere North. Ndani kabisa. So, kuna issue moja imenifunza about this Mount Kenya narrative, Mlima. Mlima narrative ina fit wakati unafanya kenye wenye mlima narrative wanataka. Na usipofanya matusi inaanza. Watu wa Mbeere tuko na njaa sana, ndio nasikia tukitusiwa sasa tuko na njaa. And yeah, mimi sikai mtu ako na njaa, yeah. Tuko na njaa sana, ndio maana tujachagua yenye mlima mnataka. Tuko na njaa sana, tunauziwa, tunapewa sukuma sijui na ni nini ingine wenye kilipeanwa, tukachaguana sijui wapi. Yes, Wamuthende tulikuwa najua kuna investigation ama whatever was going on. Either amepita genuine ama hajapita genuinely, that doesn't guarantee you to insult a community just because it doesn't fit the narrative. Mimi sina ubaya na Wamunyoro and I like the guy by the way, but he guarantee matusi. Tuko na njaa, tuna maji. Mbeere North tuko na maji ya kulima na kuna maji ya kukunywa.
God have mercy upon us.
Yes, we are from semi-arid area.
William Ruto, why are you forcing the people of Mbeere to elect your candidate? Now, the information that I've just received is that jana kulikuja four buses. Four buses from Presidential Escort Unit, 300 of them. Na walikuja na four buses na Prados, unregistered Prados. And wamelala kwa ile hoteli pale Embu inaitwa Maina Highway. Kuna hoteli ingine guest house iko pale Rubis pale Embu Town inaitwa Grand Venus, na wengine walilala Marvel Hotel. Now this is the plan. The plan is these are the presidential escort units. They are not uniformed but they are armed. The plan is watu wakishamaliza kuvote jioni, they will cause chaos, waweke tear gas na wafanye kila kitu and then wajaze zile kura ambazo wamemark walete. But the people of Mbeere wameamua. The people of Mbeere are aware. Watu wanajua hizo shughuli zote na hizo plan zote zimepanga, and the people of Mbeere wamedeclare that they will guard the votes no matter what. So William Ruto, usitumie, umetoa askari State House waache kukuchunga, sasa umeleta wakuje wachunge kura. Hakuna kifua utatumia kupata hii kura. Hii wameamua, wananchi wanachunga kura zao na wamesema watachunga kura zao liwe liwalo, and they are not afraid of the police by the way. They know hata ulete hizo gari umeleta za kuintimidate watu hapa, they are not afraid of you.
Wamuthende ni fire si fire. Wamuthende ni moto si moto. You see, Wamuthende amenyorosha watu wa opposition pale Mbeere North. And it's a deserved win, a win is a win. Hata kama ni kura tatu, a win is a win. But kuna vitu tatu zimehappen pale Mbeere North, zimefanya opposition washindwe hiyo kiti. Na wakizingatia hizo vitu tatu, they will give William Ruto a run for his money. Because you know by elections are a litmus test for a general election. So if election were to be held today, William Ruto angekuwa na almost 40% ya vote ya Central Kenya, which is a very big win for him. But now kitu ya kwanza, our opposition leader ambao wanajiita opposition leaders, ambao ni vinara wengi wako kwa opposition, they should appoint one person to be the opposition bigwig so that Mahali kama Central Kenya, why should they field a candidate of a DP where we have a opposition leader ambayo ni Rigathi Gachagua anakuja from Central Kenya? Wale pale wangepatia mtu wa DCP. Wangepatia mtu wa DCP apeperushe hiyo bendera ya opposition pale Mbeere North. Kwa sababu ukiangalia DP ni chama kidogo ambacho kidogo hakijulikani maeneo ya Central Kenya. And number two, yule jamaa alikuwa amesimama na DCP, hawangemchuja, wangemleta karibu, waongee na yeye. Zile kura zake 2,000 ambazo wamepata, hata kama angegawa katikati, zingekuwa na impact. So the moment yule jamaa alisimama na DCP, wakamtenga na wakamwacha nje, Moses Kuria akaingia pale. Na mkumbuke Moses Kuria ni mtu wa William Ruto. Yeye alitumwa pale kufanya hiyo hesabu. So wakati alikuja pale, aliharibu hesabu. So ukiangalia William Ruto alijaribu kivyovyote vile wale watu walikuwa wanasimama na UDA wasisimame, akawa promise majob, wakasimamisha mtu mmoja. Shanielewa? Lakini hawa watu wa opposition wangeita hata hawa watu walikuwa wamesimama na independent candidate moja moja moja, wale wanaegemea upande wa opposition, wakuje waambie msisimame, msigawe kura, wacha tu, wacha. Yule mtu wa DCP alikuwa amesimama pale, wangemleta karibu. Ukiangalia William Ruto anafanyanga hiyo hesabu, hata pale Baringo na ni Rift Valley aliita chairman KANU akamwambia kuja karibu, tusiende kugawa pale tuonekane tunapigana. Unaona, election ikiisha tutaongea. That's how these opposition leaders should talk, kwa sababu ukiangalia that election was won by a very small margin. And number three, ile kitu ingine imefanya wale watu wasiwin, it's mobilization. Pale Mbeere North is a semi-arid area, na ukiangalia pesa is a determining factor. Hiyo siku ya election pesa ilimwagwa na opposition. Wao walidhani ati hao watu watakula pesa na wafanye nini, wapige mrengo ingine, lakini kulikuwa na strategy mingi sana. Nenda upige kura na upige picha, ukuje nikupee thao. Nenda upige kura ufanye ABCD, kuja nikupatie. Opposition hawakuangalia hiyo, waliangalia wao, waliambia watu wa kura na wakadhani kura zitapigwa pande yao, so they feed on mobilization pale kwa nini, kwa ground. Siku ya mwisho, siku ya mwisho ina determine nani atawin hiyo election. So we want to tell opposition leader, you have a very good chance of giving William Ruto a very hectic competition, kwa sababu ukiangalia maeneo kama Kisii, Kisii imeenda hiyo hiyo, si ya William Ruto. Ukiangalia mahali kama Kajiado, Kajiado imeenda. Ukiangalia mahali kama Nyanza, mahali kama Homa Bay, unaangalia competition iko very stiff. So we are saying these opposition leaders, they need to strategize, come together and think of having one candidate in any region, kwa sababu in this scenario they are going to scatter those votes na watapigwa vile wajaiona.